Ndugu zangu katika imani, tuko katika mwaka mpya wa Kiislamu, Muharram, Shahrullahi al-Muharram, mwezi wa Mwenyezi Mungu mtukufu. Katika moja ile miezi minne ambayo ni inafuatana na iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Qala Ibn Kathir wa ba'd al-mufassirin rahimahumullah, thalathatun sardun wa wahidun fardun. Miezi mitatu mitukufu inafuatana, fungo pili, fungo tatu, fungo nne. Wa wahidun fardun, lakini mmoja upo peke yake ambao ni mwezi wa Rajab. Sasa katika mihadhara hii ambayo inaendezwa ama inaendelezwa na kamati ya Qiblatain hafidhahumullah, tangu miaka hiyo nimeanza kufanya nao kazi hawa tangu ninasoma Mombasa mwaka 87, 88, 89, 90 mpaka leo. Mada niliyoichagua, nilikuwa nimechagua tafsiri ya aya 17 mpaka 20 katika Suratun Nabai au Suratu Amma, lakini katika manhaju da'wa, katika somo la da'wa au katika kozi ya da'wa takhassus, daia ambaye amesomea kazi ya da'wa anajua hapa nipo wapi, nizungumze nini ambacho kitakuwa na faida ama nisizungumze nini. Ad-da'iya al-labib yatamasha ma'a bi'ati ad-da'wa wal mad'uwin, falbi'atu allati huwa fiha hiya allati turshiduhu kayfa yad'u wama hiya al-asalibu allati yumkin an yastakhdimaha fi tablighi da'watihi hatta tasila hadhihi ad-da'wa ila riqqati al-qulubi al-mad'uwin. Mazingira tunayoishi wanadamu ya dunia hii na tunayoishi nayo popote tulipo, mimi mwenyewe nikiwemo, nimelazimika kubadilisha mada. Nilitaka nizungumze Suratun Naba aya 17 aya 20, lakini nimeamua kuchagua Suratul Ankabut. Kabla ya kwenda katika aya katika Suratul Ankabut, nitoe faida kwa wale watazamaji ambao watapata kupitia media hizi ambazo zipo hapa popote pale watakapokuwa duniani. Ukirejea katika tafsiri ya Imam Qurtubi, Al-Jami'u li Ahkami al-Quran, Abu Abdullah Ahmad ibn Muhammad Al-Ansari Al-Qurtubi Al-Andalusi rahimahullah, ana tafsiri yake inaitwa Al-Jami'u li Ahkami al-Quran. Mara ya kwanza naanza kuisoma hii chuo kikuu Madina mwaka 92 93 mpaka tunamaliza. Mwalimu aliyetuanzisha tafsiri hii anaitwa Dr. Umar Yusuf Kamal, ambaye ni muadhini katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam min dhaka al-yawm ila yaumina hadha, tangu miaka ile mpaka leo ni muadhin. Mpaka nimerudi haji mwezi huu wa 7 2023 tarehe 9, wakati tupo Madina, aliqim baadhi ya sala, ndiye aliyetuanzisha tafsiri hii, ikawa imeingia katika kichwa changu namna alivyotupitisha. Tulianzia Suratul Furqan Mpaka kuja huku. Kama vile alivyoniathiri kumsikiliza na kukaa darasani kwake Sheikh Ahmad Dumila hafidhahullah, ambaye ni Mkenya, Mombasa, katika msikiti wa Birikao 87, 88, 89, 90 nasoma Kisauni. Wakati wa asri nilikuwa nakwenda kujisomea pale. Inapofika maghrib nafunika madaftari yangu naweka pembeni, namsikiliza Sheikh. Alikuwa na tafsiri anayoitumia inaitwa Tafsirul Maraghi. Sheikh Dumila alikuwa hanijui, lakini mimi nilikuwa nakaa pembeni kama hivi, nikastafidi sana, ambayo faida ile inakwenda katika mizani yake. Sasa Suratul Ankabut, Imam Qurtubi anasema Suratul Ankabut makkiya. Hii Suratul Ankabut imeteremkia Makka, illa isipokuwa min aya, kuanzia aya ya kwanza mpaka ya 11, akasema famadaniya, hizi zimeteremkia Madina. Wa ayatuha, idadi ya aya sura hii ni aya 69. Akasema nazalat ba'da Rum, sura hii Al-Ankabut imeteremka baada ya kuteremka Suratul Ankabut, Suratul Rum ambayo ni sura ya 30. Warum, na Suratul Rum imeteremka baada Suratul Inshiqaqi. Kwa muhtasari, hayo ni maelezo ya Imam Qurtubi rahimahullah. Chapa ndiyo nayo mimi ni Dar al-Kutub al-Ilmiya. Imam Ar-Razi ana tafsiri inaitwa At-Tafsiru al-Kabir au Mafatihul Ghaib. Anasema Suratul Ankabut Makkiya, imeteremkia Makka. Akasema waqila, wanachuoni wanasema nazalat min awwaliha ila ra'si ashara bimakka, kwamba kuanzia aya ya kwanza mpaka aya 10 imeteremkia Makka. Imam Ahmad Mustafa Al-Maraghi Al-Masri, tafsiri inaitwa Tafsiru Al-Maraghi, tafsiri nzuri sana. Akasema hii ya Makkia nayo imeteremkia Makka, naye akaeleza kama walivyoeleza wanachuoni wengine kwamba hii aya ni aya miongoni ambazo zimeteremkia Makka au Madina. Sasa Suratul Ankabut imeanza na hurufu muqatta'a, alif lam mim, alif lam mim. Allahu a'lamu bimuradihi, Allah ndiye anayejua maana yake. Wajtahada fi hadhi au fi tafsiri hadhihi al-aya, wamejitahidi katika kuitafsiri hii aya baadhi ulama rahimahumullah. Qala Ali ibn Abi Talib ibn Abd al-Muttalib al-Hashimi al-Qurashi al-Makki radiyallahu anhu, akasema nazalat baina Makkah wal Madina wa hiya 69 aya. Hii sura imeteremkia kati ya Maka na Madina, ina aya 69. Jumla ya aya ama sura ambazo zipo katika jumla ya sura ambazo zipo katika Qur'an ambazo ni hurufu muqatta'a ni sura ambazo zimeanzwa na sura gani? Ambayo ni Alif Lam Mim dhalika alkitab. Sura ya mwisho ni Nun wal qalam wama yasturun, ambayo hiyo ndio sura ya mwisho. Baada ya Nun wal qalam unakwenda tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sasa hapa tunapopata mafundisho katika aya hii, madha nastafidu min hadhihi alaya, kwamba hapa tunapata mafundisho kwamba aya gani ninaitaka mimi katika Suratul Ankabut baada ya utangulizi wote huo, na kuja katika aya ya 28.
Naomba mnisikilize vizuri sana Waislamu wenzangu na wale ambao watakaokuwa wananisikiliza, naomba mnisikilize vizuri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walutan idh qala liqaumihi, Mtume Lut alayhi salam alipowaambia watu wake katika mji wa Jordan, Sadum, Ghamura na Amura. Qala liqaumihi, aliwaambia watu wake, innakum latatuna alfahishata, hakika nyinyi watu wangu mnafanya uchafu mbaya, ma uchafu ambao sabakakum ahadun, ma sabakakum biha min ahadin min alalamin, hajapata kukutangulieni yoyote. Maana yake wao ndio watu wa kwanza kaumi Lut kufanya uchafu ule. Na kabla Mtume Lut alayhi salam hajapewa utume alikuwa anaitwa jina hili. Na Mtume Lut na Ibrahim ni abnau a'mam, anaitwa Ibrahim ibn Azar, na baba yake Lut anaitwa Haran ibn Azar. Katika watu ambao waliamini mapema kumwamini Mtume Ibrahim alayhi salam ni Mtume Lut. Sasa Mtume Lut akawaambia, Qur'ani inasema a innakum latatuna ar-rijala shahwa, nyinyi mnawatamani wanaume wenzenu, mnawatamani wanaume wenzenu, mnawaingilia wanaume wenzenu, mnawagonga wanaume wenzenu. Watu wa kwanza kuwa papai duniani kaumi Lut. Ma sabaqakum biha, ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Qur'ani inathibitisha kwamba kuanzia kwa Mtume Adam alayhi salam mpaka inafika yeye pale katika ule umma, na yeye pale alihamia Jordan kutoka Iraq. Mtume Ibrahim akamwambia kaa hapa, jitahidi kuwapa nasaha. Ibrahim akarudi Sham. Hatimaye Mwenyezi Mungu akampa utume, waambie hao. Mtume Lut amewakuta wanafanya ubaya. Ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin innakum latatuna arrijala shahwa, hakika nyinyi mnawaingilia wanamume wenzenu. Latatuna arrijala, mnawaingilia wanaume wenzenu. Wataqta'una sabila, na mnakaba watu. Watu wa kwanza kukaba ujambazi njiani porini ni watu wa Lut. Walikuwa na madhambi mawili, kwanza mabasha, alafu wakabaji. Na nielewa vizuri, na huu ndio ugonjwa wa dunia. Kwa hiyo watu wa kwanza kuanzisha vitendo vya ujambazi ni watu wa Lut, na watu wa pili, watu hao hao ukabaji njiani, wananyang'anya vitu njiani. Mpaka leo kuna watu wanateka magari, wanateka meli. Hawa ni vijukuu vyenye bakteria wa wakabaji wa Lut. Sasa unajua walimjibu vipi? Akawaambia, wataatuna fi nadikumul munkara, na mnafanya katika maskani zenu vitu vichafu. Nitataja baadhi ya mambo ameyataja Abdullah ibn Abbas yaliyofanywa na watu wa Lut, na leo katika dunia hii ya www.com haya mambo tunayafanya. My friend, from now tuache. Na haya nitakayozungumza, ukihisi na kutaja wewe, tafadhali na kutaja wewe, na ninaomba ufe ukasirike. Sipo duniani kumridhisha mtu, si mwanasiasa wala star. Naangalia Allah aliyenileta hapa duniani, because huna pumzi ulionipa wewe.
Na kwa nini nimechagua hizi aya? There is something behind. Mada ya upapai imepotea ndani ya bandari, mmepotezewa stepu. Sasa mwanangu, naamsha dude. Hawa wanaojadili bandari na kung'ang'ania bandari, hawa ndiyo waliofadhiliwa na mapapai hawa, na walikubali ushoga, na ushoga ni uchoko. Washenzi wakubwa, hawana adabu wanasiasa ambao wametetea uchoko na yeye mwenyewe choko, ama wao ni machoko. Naomba msizungumze, nifuate mimi mwenyewe Rusaganya. Bandari na nini? Hivi mnafahamu nyinyi wa Tanzania, bandari ya kwanza hii imejengwa mwaka gani? Chukua hiyo, mwaka 1896 imejengwa na Mwarabu. Mwarabu. Nyinyi mna matatizo gani na Waarabu? Kwani Waarabu wamefanya nini? Mimi sio Mwarabu wala sina damu ya Kiarabu, lakini wai Mwarabu aliyeleta utumwa Mwarabu. Wanasema huyu Mzanzibari anataka kuuza nchi. Astaghfirullah alazim, la'anakumullah, Mungu akulani, washenzi hamna adabu. Na ninalitumia hilo neno. Kama nyinyi wenyewe mnahisi msikitini hampendi, please ondokeni, mtabakia na majini. Kuna majini wapo hapo wamekuja kwenye darasa. Kwa nini bandari? Before Mwarabu, si watu waliokuwepo wamechukua bandari, si Waarabu? Mbona hatukusikia mmechonga? Awamu iliyopita ya Mheshimiwa Rais aliyefariki, hawa wanasiasa wote wamekaa chooni wanaharisha, mpaka wengine walikimbia nchi wakaenda wakafadhiliwa, wakalishwa na wakalala na machoko. Leo wanakuja wanachonga machoko wakubwa, hawana adabu. Kwa nini mnamtukana rais? Atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, mnafanya ushoga, mnakabana nyinyi kwa nyinyi, mnagongana, wanabanduana, wanamume kwa wanamume, hawajawahi kufanya wowote. Astaghfirullah alazim. Qur'ani inasema, unajua wale mabasha wakati wa Mtume Lut na wale machoko walijibu vipi? Qur'ani inasema fama kana jawaba qaumihi, halikuwa jibu la watu wa Lut illa an qalu, isipokuwa walimwambia itina biadhabillah in kunta minas sadiqin, kama unatukataza uchoko ni vibaya, basi lete adhabu ya Mungu kama we ni katika wakweli. Ndio kawaida ya watu wa ofu, watu wa ofu. Angalia Tanzania, nyie mnapiga kelele bandari, kuna watoto wa kiume wanakuza makalio ndani ya nchi, na hii hawa wanasiasa wanalijua, na baadhi ya hao viongozi wa dini wanasimama na wapuuzi hao wanayajua, because wanataka kugonga bandarini. Akichukua Mwarabu hawagongi. Kaeni na mama, sema mama, Mwarabu anachukua, sisi tutakula wapi? Ya nini kumtukana? Kwa nini mnamtukana rais? Nikuulizeni swali. Ingelikuwa makao makuu yamehamishiwa Dodoma na Mama Samia, kelele zingefika wapi? Je, kuna mtu alichonga katika wanasiasa? Na kuulizeni, msiogope. Kuna mtu alichonga? Walichonga au kuchonga? Kwa sababu akichonga tu anaokutwa kwenye kiroba asubuhi, Ocean Road. Na mpaka hata ukimuuliza Google, bana huyu jamaa kapotea, yuko wapi? Google mwenyewe anasema mimi sijui. Nikwambieni, Mzee Nyerere aliwahi kusema maneno, Wanasiasa kama malaya malaya hivi. Aliwahi kusema, hajawahi kusema? Hapo bado hawajachonga, kama malaya malaya. Na ni kweli mwanasiasa kama CD, yoyote mwenye mzigo anampa, anapiga. Basi ndivyo walivyo. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anaendeleza, anatuambia Lut baada ya kuambiwa hivyo alisema qala rabbi, ewe Mola wangu ulionituma ni wakataze machafu haya, unsurni ala alqaumi almufsidin, ninusuru na hawa watu waovu. Walamma jaat rusuluna Ibrahim bilbushra, malaika wangu walipomfuata Ibrahim kumletea habari njema kwamba atapata mtoto. Mtume Ibrahim amepata mtoto uzeeni sana, miaka ya 90, mtoto jicho. Sasa aliletewa taarifa na wale malaika kwamba Allah ametuagiza utapata mtoto wa kiume ambaye ni Ismail. Qalu, wale malaika walimwambia Lut, inna muhliku ahli hadhihi alqarya, sisi tumetumwa kuwaangamiza watu wa Sadum, watu wa mji huu. Inna ahlaha kanu dhalimin, hakika hawa watu wa hapa ni madhalim. Qala Ibrahim akawaambia, inna fiha Luta, sasa mnataka kuangamiza mji wa Sadum, kuna Lut mtume wa Mungu, mja wa Mungu, na kuna watu hawafanyi wa uchafu. Qalu, malaika wakamwambia Ibrahim, inna waqalu, wakamwambia nahnu a'lam biman fiha, sisi tunawajua wasiohusika na uchafu wowote. Lanunajiyannahu wa ahlahu, tutamnusuru Lut na wafuasi wake ambao hawafanyi uchafu, illa mraatahu, isipokuwa mkewe, kanat minal ghabirin, ni mwanamke yupo katika waovu. Unaweza ukawa ni shekh lakini ukakuta katika familia yako kuna dosari. Unaweza ukawa unafanya ibada, unajitahidi kukemea mambo maovu katika familia, lakini ukakuta unazidiwa. Walamma an jaat rusuluna Luta, wale malaika wetu walipomfuata Lut kumwambia habari hiyo, si abihim wadaqa bihim dhar'a, Lut alianza kujisikia vibaya. Waqalu, wakamwambia Lut, la takhaf, usihofu, sio wewe muhusika, wala tahzan, wala husihuzunike, inna munajjuka, sisi tutakuokoa, hutopatwa na maangamizi haya, wa ahlaka, na watu wako, illa mraataka, isipokuwa mkeo, kanat minal ghabirin, huyu ni mwanamke ambaye atakuwa katika watu wa ovu. Inna munziluna ala hadhihi alqarya, hakika tutateremsha kwa watu wa nchi hii rijzan minas samaa, adhabu kutoka mbinguni, bima kanu yafsukun, kwa yale waliyoyafanya, kwa yale waliyoyafanya. Basi walaqad tarakna minha ayatan bayyinatan liqaumin yaqilun. Quran Surat Ankabut, Allah anasema hakika tumeacha alama za wazi wazi katika mji wa Sadum kwa watu wenye mazingatio. 2019 nilikwenda Jordan, Ashabul Kahf, pamoja na taasisi yetu ya M2 Travel, katika zile sehemu za historia kwenda kuangalia Ashabul Kahf. Qur'ani inasemaje? Alhamdulillah, tumekaa siku tatu pale. Tukaenda mpaka Mu'ta kule alikozikwa Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, Abdullah ibn Rawaha radhiyallahu anhu, Zaid ibn Haritha radhiyallahu anhu. Tukaenda na maeneo mengi na tulikwenda kupanda katika mlima unaitwa Mountain au Mebo Mountain. Tukapanda ule mlima juu pale kwa mbali kama vile Kigamboni, ndio unaitazama Sadum ambayo hivi sasa ni bahari. Faja'alna 'aliyaha safilaha, Wamekutwa watu wa Luthi wanacheza ngoma ya mtungo. Ngoma ya mtungo, kigoma cha Uruguay, Singeli. Subhanallah. Kwa hiyo wamekutwa wanacheza, ikachukuliwa ile ardhi juu kule ilikokuwa kukageuzwa chini na chini kukaletwa. Ile ardhi ya pale Sadum sio ile ardhi yenyewe. Hivi sasa kuna maji, watu wanaamini yale maji yana dawa, lakini ukweli ni kwamba yale maji si sahihi. Na nikafika pahala Jordan, kuna mafuta ambayo mnafungwa kamba nyinyi, yametoka katika mto Jordan, kwamba yamesomewa kamba. Mwanangu, mimi nimefika, nyie hamjafika. Kama hujafika airport acha ubishi, we mshamba tu. Kama hujafika airport, hujapanda ndege, subiri uambiwe na mtu aliyofika airport. Yale mafuta kwa taarifa yako yamesomewa na maaskofu. Jordan kuna baadhi ya Waarabu ni Wakristo. Chukua hiyo. Nimekwenda Palestine kuangalia Mtume alipomfunga Buraq, pahala ambapo kuna mihrabu Zakaria. Nimekwenda pahala ambapo Rasulullah alipowasalisha mitume, alipokuwa amefika pale, alikwenda kuwasalisha mitume pale. Takriban riwaya inasema walikuwa 70. Tukatoka hapo tukaenda pahala ambapo Rasulullah na Jibril walisimama, ili ndio wakaanza safari ya kwenda mbinguni. Ile sehemu nimefika mimi, fanya mbambamba zako, lakini mimi ndio nimekwenda. Maana kuna mtu mwingine anabisha habari ya mpira, hata kupiga kichwa hajui. Akipewa mpira anapigia pua, lakini mbishi anakuwa kama kocha. Sasa ndugu zangu, liwat ni nini? Nini maana ya liwat? Wanasema wataalamu wa lugha ya Kiarabu na wataalamu wa sheria, waliwatu istilaha, kuingiliana wanamume katika istilahi ya kisheria, ilaju dhakar fi duburi dhakarin au bahima, ni mwanamume kuingiza USB yake katika chaja ya mwanaume mwenzake ya nyuma, ima ya mnyama. Anaingiza USB ama anaingiza pamoja na power bank. Mwanamume kainama, anapigwa bomba la nyuma. Hiyo inaitwa ni liwat. Ndugu zangu, mimi ni mwalimu, huu sijui unafika mwaka wa 40 na bado ni mwalimu pale Mkwajuni historia. Nikamwambia, nani kati yenu anakubali kwamba asili ya mwanadamu ni nyani? Buku hii hapa. Basi wanafunzi wote wakunyosha mkono, wanacheka tu. Nikamwambia, buku hii naomba unithibitishie babu yako nyani. Mwanafunzi mmoja akasema, teacher, likiulizwa lile swali si unajibu tu kwamba ili upate maksi, basi ukishajibu imekwisha. Nikamwambia sawa, si unajibu kwamba unajibu just kujibu sawa. Swali, mwanamume gani kati yenu? Nikamwambia nyewe wasichana kaeni tu, mwanamume gani katika nyinyi wavulana asimame nampa buku mbili tumkamate makalio? Asema teacher, noma hiyo. Nikamwambia noma vipi? Sikia sikukamata tu, si kama kule kujibu tu nyani. Hivi nikuulizeni swali, kwa nini Mwarabu ameleta utumwa? Ni sahihi Mwarabu kaleta utumwa? Historia ndiyo kweli? Ni uongo, hata Ibilisi anajua. Swali na kuulizeni, Haiti iko wapi? Ipo Arabuni au ipo wapi? Naomba mnijibu wenyewe, Haiti iko wapi? Na Haiti iko wapi? Marekani, si ndio? Marekani ya Kusini. Swali, aliyewapeleka watu weusi wale kama kidongo cha lami kule Haiti ni Mwarabu mzungu?
Na mbona ile haizungumzwi? Chukua hiyo ya kwanza. Ya pili, mnaiona Brazil. Brazil wale watumwa. Trinidad ni watumwa. Tonga ni watumwa. Suriname ni watumwa. Aliyewapeleka kule Mwarabu, kwa nini si mzungu? Mwaka 1886, 1886 Dar es Salaam ilikuwa inaitwa Mzizima. Sultan Majid akaiita mji huu Dar es Salaam, na pale Ikulu kuna aya zimeandikwa lahum Dar es Salaam inda rabbihim pale. Na ndio maana hata kuna wengine wanaona kero kukaa pale wakaamua kuhama. Cheza na Qur'ani wewe. Qur'ani ukiwa shetani unakimbia, unaikimbia mwenyewe. Na ndio maana kuna mtu mwingine akisikia Qur'ani ah, bwana unatuletea bwana, hebu weka vitu vingine. Imekufanya nini Qur'ani? Mwaka 1840, 1840 Waarabu wanaingia nyumbani Kigoma kwetu Ujiji, na mpaka leo panaitwa Uarabuni. Mwaka 1860 Livingstone ndiyo akaja Kigoma. Kwa hiyo aliyemtangulia kwanza ni nani? Mwarabu. Swali linakuja, kwa nini Livingstone alikuja Kigoma? Na Livingstone alipita katikati ya barabara hii ya reli ya kati, na alipoondoka aliondoka na nyara za serikali. Katika historia haiandikwi kwamba mzungu aliiba nyara. Kwa nini Mwarabu? Kwa nini Mwarabu? Ukienda Kigoma kwetu Ujiji kuna barabara inaitwa Livingstone. Mimi mtoto wa Kigoma. Ile barabara imewekwa mawe mpaka kwenda kule, wanasema Livingstone ndipo alipokwenda kugundua ziwa Tanganyika. Historia fala, na waliotunga historia hii mafala, na vitabu hivi ni vya kifala. Naomba wajue hivyo. Ni sawa sana kumfundisha mtoto asili ya mwanadamu ni nyani. Syllabus imeandika sawa, lesson plan imeandika, scheme of work imeandika, mwalimu notes anaandika, asili ya mwanadamu ni nyani. Ile lesson plan teacher nyani, na ile kamati iliyokaa kujadili ile syllabus manyani. Hiyo naomba muelewe. Mwaka 86 Hijiria, leo ni mwaka 1440, naomba mtaje leo mwaka 1400, mwaka 86 Hijiria, katika utawala wa Bani Umayya, Umayyan Empire, wakati wa Abdul Malik Ibn Marwan rahimahullah, mwaka 86 Waislamu wanaingia Kilwa, wenyewe walikuwa wanaita Kalawa. Rejea kitabu cha Mahmud Shakir kinachoitwa Tanzania. Kilwa kuna misikiti zaidi ya 300. Misikiti imevunjwa. Na kuna baadhi ya watu wa hip hop waliwahi kwenda kuperform hip hop Bongo Flava katika misikiti Kilwa. Taarifa tunayo. Waislamu tumekaa kimya. Kwa nini bandari? Tatizo liko wapi? Viongozi wa siasa, acheni chuki. Yaani unawakuta wanapozungumzia bandari, mishipa imewaparama kama wanawake wajawazito wenye mimba. Ukimtazama unadhani anataka kujifungua. Astaghfirullah alazim. Mwanamume unapokuwa na wivu wa mjamzito, wewe si mwanamume. Naomba hilo walijua na siasa. Wakihisi nimewaambia wao, nimewaambia, lakini wao wamesema na sisi tunawaambia. Hivi ingelikuwa sisi Waislamu tumefanya jambo fulani, silikuwa hatari? Lakini mimi nawaambia, Niko peke yangu kivyangu vyangu. Njoo simama hapo, naambia wewe ndio unazungumza msikiti wa Madina? Ndio. What do you want my friend? Hivi mtu kumtukana baba yake ni sahihi? Manhaji Ahlus Sunna wal Jamaa si sahihi. Kumtukana mama yako mzazi ukamchamba mbele ya watu, ukamchamba, ukamnyamba, ni sahihi? Hawa wanamtukana rais kwa nini? Halafu wameingiza Mzanzibari anauza Tanganyika. Kwa nini Mzanzibari? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema dauha, acheni ubinafsi. Dauha, acheni ukabila. Dauha, acheni utaifa. Fa innaha muntina, unanuka. Angalieni nchi nyingine jirani, watoto wa kiume wa Kitanzania mnaoingia barabarani oya oya, wanaitwa oya oya, mtapigwa. Nilikuwa naangalia wakati najiandaa kuja huku na kunywa chai pale, maana mimi ni mtu wa chai, any time is tea time, ndivyo walivyosema wakoloni, any time is tea time. Ashrab shai fi ay waqt, shai sada, shai halib, wallah illa alqahwa, qahwa ma ashrabuha. Sasa nilikuwa nakunywa chai naangalia kuna TV mle ndani. Kuna nchi moja wanafanya maandamano vijana, mwanangu wamechukua kisago, wamelambwa wale walioingia barabarani, alafu kuna mmoja ana vidonda huku, yuko hospitali anaonyeshwa vidonda. Swali najiuliza, mwanasiasa wewe sheitani, Mungu akulani, unawaingiza watu barabarani wanakufa, wewe na mkeo mnaangalia kwenye TV, wewe ni binadamu au nani? Hivi mwanaume mwenzio anaweza kukuingiza barabarani? Mwanaume mwenzio, twende wapi? Ah, we twende wapi? Twende tu mwanangu. Ndiyo mwanangu, wapi? Siendi. Ah, unazingua. Sawa, nazingua. Sometimes kuzingua dawa. Sasa watu wa Lut, sikilizeni. Waqad ajma'a ahlu al-ilm ala tahrimi al-liwat, wanachuoni wa Kiislamu wamekubaliana wote liwati ni haram, wa annahu min aghlab al-fawahish, katika matendo machafu. Waqad dhakara Allah subhanahu wa ta'ala uqubata al-lutiyya wa ma halla bihim min al-bala fi ashri suwarin min al-Quran al-Karim. Mwenyezi Mungu ametaja adhabu iliyowapata watu wa Lut katika sura 10. Qur'ani ina sura 114. Sura 10 wametajwa watu wa Lut, kichapo walichokipata. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man wajadtumuhu, mtakayemkuta kwa ushahidi sahihi, si wa kusingizia, ni kweli, ni kweli, ushahidi sahihi, yaamalu amala qaumi Lut, anafanya vitendo vya Lut, yani anabanduliwa. Faqtulu lfa'ila wal maf'ula bihi, yule anayembandua mwenzake anauawa na yule anayebanduliwa anauawa. Lakini wanauawa wapi? Sio kwenye nchi kwenye sheria kama hii, ni pahala ambapo pana sheria ya Kiislamu. Hapa nchini kwetu pana sheria ya kibinadamu, waache, lakini kukemea tutakemea. Sasa watu wa Lut, subhanallah. Imam Qurtubi rahimahullah anasema hivi, qala Ibn Atiyya waqad tujadu hadhihi al-umur fi ba'd usat ummati Muhammad, hivi vitendo vya watu wa Lut vinapatikana katika baadhi ya wale walioasi katika ummati Muhammad. Fatanahi wajib, kuwakataza ni wajib, kukataza habari ya upapai ni wajib. Lazima tuseme nchini Tanzania ushoga marufuku. Lau kama kuna baadhi ya vyuo na baadhi maeneo ni asiri, watu wanabanduliwa na watoto wanabanduliwa, washenzi wakubwa.
Na kuna watu wanapata budget from there, yani budget anakula yeye, mtoto mwenzake analiwa. Katika wanyama ambao hawana adabu, wanabanduana wao kwa wao, ni nguruwe. Mnajua nguruwe ni mapapai. Sasa mwanamume anayebanduliwa papai na mbanduaji papai, na wanakuwa nguruwe. Nguruwe jumlisha nguruwe, unapata nguruwe square. Kwa hiyo ushoga hapana. Mtoto wa kiume mmebadilika. Mtoto wa kiume mmebadilika. Mtoto wa kiume anavaa pete kwenye kidole gumba, maana yake ni nini? Mtoto wa kiume umesuka nywele kama shosti. Dada yako kasuka nywele, anti yako kasuka nywele, wewe mwenyewe umesuka nywele. Nani dada? Wewe mwenyewe dada. Dada unavaa mkufu. Mtoto wa kiume kavaa pete kwenye kidole cha mguu. Ndipo mtazama mwanangu, nikasema ili papai analiwa huyu mtoto, anabanduliwa hasa. Na naomba ujumbe huu uende, wasituvuruge kwenye bandari. Mama, fanya kazi yako na timu yako, kazi iendelee. Niwakumbushe Watanzania, wakati wa Mheshimiwa JK, mnakumbuka nchi ilikuwa hivi kama maua saa sita, lakini alichekwa, anasafiri sana, kweli si kweli? Anacheka cheka sana, kweli si kweli? Sawa, lakini nchi ilikuwa inakwenda. Halafu Mungu akaleta kidume pale Jangwani. JK akamwambia, mmemwona? Ndio. Mmekiona chuma? Ndio. Mimi si ninacheka. Sasa nimewaletea chuma hakicheki. Na mwanangu alikaba. Maofisini kote walikuwa wanakula miogo, wanakula viazi, walizeeka wote maofisini, halafu leo wanachonga. Mama aliwaambia sitaki kodi ya haramu. Wakati wa marehemu kabla hajafariki pale Mkunguni, nilikuwa nanunua sabuni ya Dettol ile ya kuoshea mikono ya chooni, inauza shilingi 3,500. Wananiuzia, wakaambia nimeshawapa hela, wakaambia Sheikh Rusaganya usiondoke, subiri tukupe risiti. Nikamwambia risiti buku tatu jelo? Ambia ndio. Pia ina nini? Wakaambia angalia pale chini ya mti. Nani wale? TRA. Nikamwambia huu ni umaskini. Buku tatu. Si tayari wewe kwenye risiti yako unayo? Ya nini kunizidishia makaratasi mfukoni hata hela sina? Lakini from that time till now, nani amekabwa? Kimya. Na mmeachwa kazi iendelee. Kwa nini hamheshimu mama? Hapana. Hawezi kutukana na sisi tupo. Hapana. Hawa hawa baadaye mama atawaita, watakaa kimya na wakipigwa mzigo hawasemi. Wakati walikimbia nchi hawa jamaa, na walipofika huko kwa mapapai, walipoulizwa walitetea ushoga, akasema anakubali ushoga, maana yake na kwamba yeye mwenyewe na wasiwasi huenda alibanduliwa angalau kidogo. Sasa kule kubanduliwa kumemnogea, anakuja mpaka huko ili wale wafadhili wake wamuone, na wamerudi wamepewa stahiki zao zote. Kwa nini? Ndio maana kuna mithali ya Kiarabu inasema alkalbu kalbun walau qallattahu dhahaba, mbwa ni mbwa tu, hata ukimvisha mkufu wa dhahabu bado ni mbwa. Kalb mijibwa hii haina fadhila. Chukua hiyo. Nampa mfano mama utakaompa ujasiri. Waarabu wana mithali inayosema, mimi sina mithali za Kiingereza because The English is not my language. My language is Arabic. I'm speaking Arabic very well, my friend. It's not my language. Kiingereza sio lugha yangu. Najifahiri na lugha ya Kiarabu hata kama mimi ni Muha. Lesh Qur'anan Arabiyan ghaira dhi iwaj. Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu isiyokwenda kombo. Kiarabu sio lugha lemavu. For example, in English this is a mobile. Zikiwa mbili mobiles, zikiwa tatu mobiles. But in Arabic tunasema mmekosea. In Arabic tunasema jawal. Zikiwa mbili tunasema jawalani, zikiwa tatu tunasema jawalatun. Qur'anan Arabiyan. Nikizungumza Kiarabu unaonekana ustazi, ukizungumza Kiingereza unaonekana umesoma. Huo ni ufala mawazo, upogo huo. Sasa ndugu zangu, kuna methali ya Kiarabu nimpe mama impe ujasiri. Waarabu wana methali inasema hivi: ashajaratul muthmira hiya allati turma bihajarin, mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Mti usiokuwa na matunda watu wanashughulika nao? Hawashughuliki nao. Mama, mambo yanaonekana, endelea mama, kaza buti, achana na kelele za hawa vibombobombo. Watu wa Kigoma tunasema vibombobombo. Watakwenda kuwauliza wanasiasa wa Kigoma kibombobombo maana yake ni nini? Au vijoroo, achana na vijoroo, hao ni vijoroo. Sasa vitendo vya watu wa Lut, sikiliza hivi. Subhanallah. Qala Makhul, Imam Makhul katika tafsiri ya Imam Qurtubi anasema hivi: fi hadhihi al-umma, katika umma huu, sikiliza vizuri sana, popote utakapofikiwa, asharatu min akhlaqi qaumi Lut, kuna tabia 10, kuna mambo 10 katika ummati huu Muhammad, mambo ya Lut yanafanywa. Msikilize vizuri sana. Yani leo napiga za uso, tamu kumeza lakini chungu. Ya kwanza, madghul ilk, watu wa Lut, watu wa kwanza kutafuna biji ni watu wa Lut. Na washikaji watoto wa kibongo mmeanza kutafuna biji, mwanangu, sio ishara njema, unaelekea kwenye upaa. Mtoto wa kiume kila wakati unamkuta madghul ilk. Na ninataja haya nimeyapata wapi? Tabia ya pili katika tabia za watu wa qaumi Lut, tatrifu al-asabi au al-asabi bilhinna. Watu wa Lut, wanamume wa qaumi Lut walikuwa wanajipakaa pikoko katika mikono, wanamume. Leo wanamume hawajipakai pikoko, lakini watoto wa kiume leo wana hereni na wana bangili. Sasa ukivaa bangili maana yake nini? Ya tatu, wahallul izar, watu wa qaumi Lut walikuwa na kawaida ya kufungua vishikizo, wanatembea na suruali zimelegea. Ngoja nikuonyeshe. Wanatembea hapa hapa, suruali imeachia kwa ndani, na ndio fashion ya leo. Watoto wa kiume wengi mmelegeza suruali mpaka humu ndani, mwanangu umo. Sawa, vipi, mnakaza mkaza kaza? Ukiona noma mwanangu, nenda chooni. Walikuwa wanalegeza vishikizo hapa hapa. Kwa nini naonyesha namna hii? Katika education, kozi ya education ya ualimu at-tarbia ambayo tumefanya Madina na digrii nayo, maana yake ni kwamba kuna wakati mwalimu inabidi uwe kama teaching aid, wewe mwenyewe uonyeshe mfano. Haya, walikuwa wanafungua vishikizo.
Nyingine, wahalul wa tanqidul asabi, watu wa kaumi Lut walikuwa na ugonjwa huu. Mnafanya mfano, mbona mmekauka? Oya, mbona mmekauka? Eti wanaume wanafanya wafanya, ukifanya mbele ya wanaume wenzako, what do you mean? ايش تعني؟ ما معنى؟ Katika kaumi Lut, miongoni mwao waliokuwa wakifanya ni wayatadharatuna fi majalisihim, walikuwa wanajambiana, yani wanajambishana katika maskani zao. Mtu akipita tu, kuna wengine wanakuwa na mdadi, utaniua. Kujambishana ni tabia ya watu. Yani mtu alikuwa akijambishwa watu wa Lut anajisikia hamu, na huyu mjambishaji anajisikia hamu, wanaingia pahala wanabanduana. Sasa nyinyi vipi? Sio hapo mmenielewa? Naweza nikasema huyu Rusaganya mbona anazungumza maneno mazito yasiyokuwa hivi. Wale viongozi wa Ulaya si wanatetea ushoga? Na ni kweli, mbona mnaogopa? Kwani watafanyeni? Wamekuumbeni wale nyinyi wale wazungu wale marais si wa UK si wapi Marekani, si wanatetea ushoga? Wanasema ni haki yao. Hivi kama yeye mwenyewe rais anasema ni haki ya mtu kutetewa, yeye mwenyewe anafanya nini? Anagongwa. Hivi mnajua Ulaya baada ya miaka 50 wanamume hawapo, utabakia mademu tu. Yaani itabidi ingekuwa inawezekana Waafrika waende kule, waende wakazae watoto. Hakuna. Na ule ugonjwa ndio unaletwa kwetu. Unaletwa kwetu. Ndio maana baadhi ya wanawake wa kizungu wana waume mbwa. Sababu mwanaume aliyekuwa naye amekaa kama tu picha pale, hana kazi, bora mpate mbwa tu awe anampiga piga ulimi. Katika tabia za watu wa kaumi Lut, wayatanaqaruna wayatanatahun au wayutarifuna asabi'a bilhina au watashabbuhu rijal bilibasi nisa wanisa bilibasi rijal. Wanamume watu wa Lut walikuwa wanavaa nguo za kike na wanawake wanavaa nguo za kiume. Jamani, hivi leo kuna wanamume si wanavaa nguo za kike? Kweli si kweli? Nauliza, kweli si kweli? Alafu kuna fashion imeingia Dar es Salaam hivi sasa. Watoto wa kiume wengi mnavaa bukta, halafu na socks, alafu na yebo yebo. Mmeipata wapi? Ndio maendeleo. Na anakuwa na kipochi kidogo hapo, hakina chochote. Juzi kuna mshikaji mmoja, mtoto mmoja nimemkuta pale. Wanasema mtu wa dawa uwe ni mtu wa kuchanganyika na watu, sio ni mtu unakuwa kiushikaji ushikaji zaidi. Amekaa mshikaji pahala, alafu huku nyuma kumevimba kote huko kwenye mifuko. Nikamwambia mwenzake, nikamwambia wewe, hivi kweli huyu jamaa vipi? Asema mle hamna kitu. Nikamwambia sogea hapa, akasogea. Kuchomoa mfuko wa kwanza umejaa handkerchief nyeupe na ni chafu. Alafu kuna pochi nene, kuna jero tu. Halafu wanamume wenzangu nikwambieni, wengi tunaswali hivi sasa wanamume swala hatuna, kwa sababu viuno vinabakia wazi. Mnaswali viuno vinabaki wazi. Jamani, kweli si kweli? Kweli si kweli? Viuno vinabakia wazi. Hivi unamuonesha mwanaume mwenzako kiuno maana yake nini? Alafu wakati mwingine mtu anakuwa na tairi kweli kweli la trekta tani kama 20 amejazia huku na kitisho chenye kifupi, akienda huku kote mpaka njia kwenda machimbo inaonekana. Swala ipo haipo? Hakuna swala. Waislamu tubadilike. Tabia za watu wa kaumi Lut, wayadhiribuna Almukusa ala kulli abid, walikuwa wanamwekea kitu cha kumdai kila anayepita pale, ambia lipa, lipa, lipa. Ndio maana sometimes utakuta katika baadhi ya mitaa ya Dar es Salaam unapita unakuta washikaji, bana changia bana, hii changia bana, nichangie nini? Ah, changia hapa, tuna nini, tuna nini, changia. Katika tabia za watu wa qaumi Lut, subhanallah, wayalabuna binardi washatranj, walikuwa wanacheza draft na dhuna. Draft, shatranj, nard. Kuna vile vidude vinakuwa kama vina pembe nne kama vipande vya mbao mbao vinawekwa kwenye draft. Vinaitwaje vile wachezaji? Eti vinaitwaje vile? Inakuwa ni draft, ina mistari mistari. Yaani mtu anachukua anacheza anaweka pale anaweka pale. Inaitwaje? Alafu unasikia mtu kaliwa. Siku moja nilipita kwenye maskani moja nikauliza, jamani nani kaliwa? Sema ah, ustazi hajaliwa mtu hapa. Yes, nasema jamaa kaliwa. Nani kaliwa? Hivi ni kweli mwanamume anakubali kuliwa? Na katika karata shatranj. Sawa. Na kuna pool. Mnaifahamu pool? Ule mchezo sio mzuri. Ili ucheze pool lazima uiname. What is the next after pool? Shatranj si mchezo mzuri, ni aina ya kamari ambazo walikuwa wanacheza kuburudishana. Anayeshindwa kama hana hela analiwa nyuma. Hao ndio watu wa kaumu Lut. Na haya matendo yote yapo. Nyingine nimalizie, wasihaq, walikuwa wanasagana, wanapigana vidole, wanawake kwa wanawake na wanamume kwa wanamume, walikuwa wanasagana. Na leo kuna wanawake ambao wamewaoa wanawake wenzao mpaka ndani ya Bongo Flava wamo, mpaka ndani ya TZAK Bongo Flava wamo, humu ndani ya nchi wamo. Siku moja nilikuwa pale Sheikh hapa Big Board. Si mnajua umeme wetu wa Tanzania na maji yetu? Ukisikia umeme umetajwa unasema Allahumma ighfir lahu warhamhu. Si mnajua umeme wetu? Hapa hata sasa hivi unaweza kusikia Allahumma ighfir lahu warhamhu. Sasa siku moja niko pale Big Bond nasubiri gari. Nilikuwa na kisosoto changu tu. Sasa namkuta mshikaji mmoja anamsugua shosti mmoja pale pale stendi. Shosti amenyoosha mguu kwenye paja la yule kijana, anamsugua kucha ili ampakae rangi. Billahi alaikum, nakuulizeni swali. Narudi salatu fajr, nakutana na matomboy. Mitomboy. Ndugu zangu katika imani, haya ni madhambi. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس والجوع فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يفعلون. ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون. Katika sura ya 16, Suratul Nahl, Allah anasema, Allah anatoa mfano qarya wa mji, kanat amina, ule mji ulikuwa na amani Tanzania, mutmainna, ulikuwa na utulivu Tanzania, yatiha rizquha ragadan min kulli makan, kipato cha wananchi wa pale kinatoka katika kila kona Tanzania hiyo. Faadhaqahu Allahu libasa waljur, miaka mitatu iliyopita Allah akawapiga adhabu ya njaa na hofu, bima kanu yasnaun, bau sababia, kwa sababu ya madhambi waliyofanya. Walaqad jaahum rasulun minhum, waliendewa na mitume Na wajumbe mashehe kati yao, fakadhabu. Kwa mfano haya mnayosema, na uhakika kwenye media huko watu watacomment na watatukana sana. Kama wamemtukana Mungu, nikitukana mimi itakuwaje? Mtume Musa aliambiwa kwamba anabusha na hakuwa anabusha. Je, mimi nikiambiwa fala is good? Watatukana tu, usijali, usijali. Mnakumbuka miaka mitatu iliyopita? Fananisheni na hii miaka miwili. Watanzania mpo wapi? Kwa nini bandari? Na kwa nini bandari? Kwa nini kila anapokuwa huyu ni Muislamu, kwa nini maneno mabaya? Inabidi niseme wazi, kwa nini anapokuwa Muislamu, kwa nini mnatukana? Kwa nini mnachonga? Kila anapokuwa Muislamu mnasema maneno mabaya. Hapana, nyinyi ni waovu, nyinyi ni waovu, nyinyi ni waovu, ni madhalim. Na ninaomba hilo mlichukue, hatuwezi kuacha. Mnachonga sana mbambamba mbambamba, lakini haya mnayoyasema, si mnyie mnaona hapa mpo hivi, Mungu atawaletea kidume baada ya mama, muone, mtapigwa kabali, hamtoisahau. Kuna kabali ya kutoka Joburg, Johannesburg, unapigwa kabali Joburg, kabali hii hapa hujawahi kuiona hata Bongo wewe mwanangu, unapigwa kabali hii, oya utaniua, piga kabali hii. Mungu anaweza akaleta kidume, ama hali ikabadilika, ama mama ni binadamu, anaweza akakasirika akasema basi, akaamua kukaza. Lakini kwa nini kila anapokuwa Muislamu watu wanatukana? Kwa nini wanamtukana? Miaka mitatu iliyopita walikaa kimya wote hawa wanaochonga, walikuwa toilet, walikuwa wanaharisha, madhalimu wakubwa, majahili wakubwa, lakini leo wanambambaba. Namaliza Sura Ghafir, sura ya 40 aya 44. Allah anasema fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Ipo siku mtayakumbuka haya ninayokuambieni. Qur'ani 40 44, 51 50. Fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin, kimbilieni kwa Allah. Lakini kwa nini ni Uislamu? Qur'ani inasema ha antum ulai tuhibbunahum wala yuhibbunakum, sura ya 3 119 120. Nyinyi mnawapenda wao hawakupendeni, na huu ndio ukweli. Kwa hiyo nataka kuambia hawa jamaa wanaochonga, tunaona kwenye mitandao wanaitisha waandishi wa habari, wanamtukana rais, wanazungumza maneno ya kipuuzi. Hawa watu tunajua wana chuki na Uislamu na ni washenzi, ni makafiri popote pale walipo. Allah awalani. Salamu alaykum.